Huwezi kuniambia mimi ati Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa hapa miaka nenda miaka rudi, miaka 40, amekuwa waziri wa kila aina ya wizara, amekuwa naibu wa rais, ati ataweza kufanya hayo? Ataweza kweli? Ati aje hapa what he couldn't do 40 years atafanya sasa kweli? Nataka niwaulize, huyu RIGGY G huyu mnoko kabisa kwanza, yule alikuja hapa akantusi yule, bahati yake siku hizi nina adabu adabu kidogo, ningempaka. Alikuwa naibu wa rais, na kile kitu ambaye nyinyi hamjui, nataka niwaambie, katika ofisi ya naibu wa rais kuna bajeti inaitwa confidential vote. Anapewa bilioni 1 na ama bilioni 2, hizo unapewa wewe, ukija hapa unatumia kusaidia watu. Sasa mimi nataka niulize swali la muhimu, kwa sababu huyu RIGGY G ana nyumba hapa ufuoni ambaye amemwibia shemeji yake pale chini pale Kuruitu. Si ameiba pale? Si ni mwizi tu yule, mwizi jangili. Nataka niwaulize, katika hapa kuna watu zaidi ya 1,000 2,000. Nani ambaye ashakaribishwa kwa hiyo nyumba yake? Nataka niwaulize, katika hayo mabilioni yake, nani hapa kama anaye mtu anaishi hapa amemlipia mtoto karo? Nitolee mmoja sasa hivi, inua mkono kama unalipiwa karo wewe. Haya, niwaulize, kuna kanisa amejenga hapa? Kuna msikiti amejenga hapa? Kuna shule amejenga hapa? Kuna choo amejenga hapa? Vipi leo mtu atakuja kuambia tutoke huku twende kwa misingi gani? Kwa misingi gani? Kwa mpango gani? Unajua? Tumeelewana mpaka hapo? Sasa nataka niwaombe tu kwa heshima kubwa tutathmini hili ni jambo letu. Hili ni jambo nini? Letu. Na mimi nawaambia, nataka mkifika majumbani, have your own debates. Kaeni chini, mupime, muangalie nani. Saa hii afadhali hapa kwetu tulipo sasa, mimi nimeona Uasin Gishu ikijengwa stadium, Kilifi yajengwa. Kisumu ikijengwa affordable housing, hapa constituency hii kunajengwa affordable housing. Elgeyo Marakwet kukijenga soko, Mombasa kujengwa kwa mara ya kwanza. Vipi alafu mtu atakuchocha? Unajua kuchocha ni rahisi kisiasa, kukutia hisia kali ni rahisi sana. Nikwambie wewe pinga tu, pinga tu. Wapinga nini? Na sisi ndio tabia zetu watu wa pwani. Tutaambia mimi namchukia yule, namchukia, ankufanya nini? Basi tu. Basi tu. Umuone alivyovaa wewe. Ha, sasa na wewe pia kavae kama yeye. Shida iko wapi? Mangalia yule anapotembea, tembea kama yeye. Ama namna gani? Dunda, dunda kama yeye. Haina haja kumchukia mwenza. Na mimi nataka niwaambie safari hii, nataka niwaombe kwa heshima kubwa. Watu wakihesabiwa katika taifa hili, hata sisi tuhesabiwe.